Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, zilikuwa wiki 3 nyuma watu walibeza kuhusiana na project ya uwanja ambao Young Africans walikuwa wanatakiwa kuujenga, na tunakumbuka kwamba kura zilipigwa na majina yakapendekezwa nani awe mzabuni wa ujenzi wa uwanja wa Dar es Salaam Young Africans. Hapo ndipo ambapo tulipata kushuhudia baadhi ya majina yakiwekwa pale, lakini mwisho wa siku ni jina moja tu la Gharib GSM ndilo ambalo lilipita na kuwa moja kati ya wazabuni watakaonufaika au watakaotumika katika kujenga uwanja huo wa Dar es Salaam Young Africans. Of course watu walihisi kama vile ni masinema kwa sababu Young Africans muda mwingine kwa propaganda ni wazima vibaya mno. Kwa hiyo watu walijua hii ni kiki ya kuzima baadhi ya trending ambazo zilikuwepo wakati huo. Lakini Ally Kamwe na Engineer Hersi Said waliendelea kuambia watu kwamba we are here for you and we dedicate this for fun of Young Africans. Tunaamini kwamba mtafurahi wananchi kwa kile ambacho tutawaletea. Najua hamwamini kwamba tunaweza kufanya, lakini Mungu ana rehema zake na ana neema zake kwamba kila kitu kinawezekana. Uwanja ule tayari, kama utakumbuka pia, katika siku ya kilele cha mwananchi Yanga Day, tayari Young Africans walikabidhiwa hati ya umiliki wa ardhi kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa, ndiye ambaye alikabidhisha kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile ilikuwa ni hati ya umiliki wa ardhi wa kiwanja kilichopo pale Avic Town, maeneo I mean kwamba maeneo ya Jangwani pale, kwamba wanaruhusiwa kutengeneza uwanja wenye ukubwa wa takriban watu 30,000. Sasa moja kwa moja watu wakasema hizi ni siasa, watu wamepigwa na watu wanatengeneza kiki na nini, lakini huwezi kuamini au usichoweza kufahamu ni kwamba tayari project ile ilikuwa wakandarasi wako barabarani na washaanza kusafisha, kuweka vihunzi na kutengeneza mfumo mzima wa kiwanja. This time around kiwanja mnatakiwa kushirikiana au kujadiliana wananchi kwamba kipewe jina gani, yani wakiite Young Africans Complex, kiitwe Jangwani Complex, kiitwe Gharib GSM Complex au kiitwe jina gani? Maana tunashuhudia kuna majina mengi ya viwanja kama vile Benjamin Mkapa, uwanja ambao utengenezwa na rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana William Benjamin Mkapa. Na moja kwa moja tunashuhudia pia kuna uwanja wa Azam pale unaitwa Azam Complex, na upo uwanja wa JKT Tanzania ambao unaitwa General Isamuhyo, upo uwanja wa Majaliwa Complex kule Lindi, lakini pia Ruangwa kule, lakini pia tunashuhudia kuna viwanja vingi kama New Amaan Complex. Hata kule Ulaya tunashuhudia Santiago Bernabeu, kiwanja cha Real Madrid, Barcelona Camp Nou, uwanja wa Anfield ambao ni uwanja wa Liverpool, kuna uwanja wa Stamford Bridge ambao ni wa Chelsea, upo uwanja wa Old Trafford pale Man United, lakini pia upo uwanja wa Wanda Metropolitano, uwanja wa Atletico de Madrid. Unashuhudia kila kiwanja lazima kiwe na jina. Hii ina reflect na kutengeneza jina. Hata kule Bukoba na hapo kipo kiwanja kinaitwa Kaitaba. Je, Young Africans mtashindwa kuita jina? Basi ndivyo ambavyo unaambiwa project zinakamilika na mambo yanaenda vizuri zaidi. Kumbuka kwamba kwenye utawala Engineer Hersi Said chini ya uwekezaji Gharib GSM, Young Africans amekuwa na mafanikio makubwa sana kutoka kwenye nafasi ya 80 ya ubora wa kafu mpaka kuja nafasi ya 8. Ni maendeleo makubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans. Hata hivyo bado haitoshi, wao wanasema tunataka kusogea mpaka kwenye nafasi za juu zaidi. Nafasi za juu ni zipi? Nafasi ya 5, ya 3, ya pili mpaka ya kwanza ikiwezekana, ingawa ni mchakato wa muda mrefu sana, lakini acha waanze wa focus na mambo ya muhimu ambayo yanaweza kuifanya klabu hiyo kuwa juu zaidi. Mimi nadhani Young Africans kwa hapa lengo lao linaenda kuwa